Tunawashukuru wote mliotenga muda wenu wa thamani sana kuja kusikiliza profesa wa uchumi duniani. Muda unaambia kwamba hautaujutia, na usikubali uondoke kama ulivyokuja, uondoke ukiwa na kitu kichwani. Haki. Ndugu zangu wana Tabora, tumekuja kuwaletea mgombea urais kutoka kwenye chama cha wananchi CUF. Tumewaletea sera ya haki na furaha kwa wote. Watanzania tumekosa furaha, Watanzania hatuna haki, ndio maana kila mmoja kapigika kivyake. Hakuna ambaye hana maumivu, kila mmoja analia kivyake. Ukimuuliza mwalimu anasema mshahara wangu miaka 10 sijaongeza chochote. Mtumishi anakuambia mimi hata makato yangu siyaelewi. Ukimwambia mkulima anakuambia mbolea haionekani. Mkulima wa tumbaku anakuambia bei haieleweki. Basi kila mtu ana shida. Mfanyabiashara anakuambia hakuna mitaji. Wanaokopa kwenye vikoba, wanauziwa bidhaa zao, wanauziwa meza zao, mpaka vitanda vinaondolewa kwa sababu ya maisha yamepigika. Ndugu zangu wana Tabora, ni muda wa kufanya mabadiliko, ni muda wa kwenda kufanya uchaguzi kwa kutumia utashi, ni muda wa kwenda kuchagua viongozi wenye kujua shida zetu, wanasimamia matatizo yetu, wanaumwa na shida zetu. Ndugu zangu, tumezoea kuchagua kwa mazoea, na kwa bahati mbaya sana CCM wametujua vizuri wa Tanzania, na hasa mkoa wa Tabora wametujua kweli kweli. Yaani watu mnabebwa na malori kutoka vijijini kupelekwa kwenye mikutano kama magunia ya mpunga, peleka rudisha, alafu mnapiga makofi. Hiki ndio chama. Viongozi mnaochagua wanaenda kukaa Dar es Salaam, wanakaa Dodoma, wanakaa miaka 4, mwaka wa mwisho anakuja mnachinjiwa ng'ombe, kuku na ubwabwa sahani moja, anasema huyu ndio mbunge. Tuna matatizo, tuna matatizo ndugu zangu. Taifa letu linahitaji viongozi, tunahitaji viongozi wenye maono. Watanzania tuna shida kubwa. Leo ukiangalia biashara, watu wanafunga nyumba za biashara, sehemu zinafungwa kila kona. Ukweli uongo? Mitaji ya benki watu wanadaiwa, wamekimbia nyumba zao. Kina mama wanakopa kwenye vikoba, baada ya kuongeza mtaji wanafilisika. Watu wanalima hata mazao, bei za mazao hakuna sababu ya shida. Vijana wanamaliza shule, hakuna ajira. Mama analima mchicha tuta moja. Sasa kule Kaliua tuta la mchicha fungu la shilingi 100 na kula familia nzima. Akibeba ile karai hana shilingi 2000 pale, maanake fungu kubwa hivi shilingi 100, lakini haruhusiwi kuuza hilo tuta mpaka awe na kiparata cha 20,000. Na watu wanapiga makofi. Huyu ndiye rais jamani. Jamani, ndio serikali. Jamani, naipenda CCM, nikiikosa nakunywa sumu. Kuna haja ya kunywa sumu wakati maisha ndio hayo? Ni shida ndugu zangu. Hebu ndugu zangu, mimi niliwaambia Kaliua 2015, nikawaambia ndugu zangu, fanyeni mabadiliko, mjaribuni Sakaya miaka 5 awaonyeshe uongozi. Tunataka maendeleo. Shida yako sio sahani ya ubwabwa na wali kwa mwanao, una shida kubwa. Elimu za shida, afya za shida. Leo Tabora mjini hapa kina mama wanachajiwa mpira, wanachajiwa wembe, wanachajiwa gloves, wanachajiwa waende na mabeseni, ni matatizo. 50,000 juu. Tena Tabora mmeweka fora, akizaliwa mtoto wa kiume ana bei yake, akizaliwa wa kike ana Wazazi wanasomesha watoto wao vyuo vikuu, anakuwa na tumaini, nipambane na mchicha, nipambane niuze bagia, nipambane nilime, mtoto wangu asome, amalize chuo anisaidie. Anamaliza chuo anapiga lapa, baba lapa, mama lapa, mtoto lapa. Tuna matatizo, lakini cha ajabu Watanzania hawaelewi. Tunaimba kweli kweli. Wanakaliwa na shukuru, walinisikia wakasema, mama, tunakupa miaka 5. Niliwaambia nipeni miaka 5 niwaonyeshe uongozi, mnipime. Wamepima miaka 5, wameona kiongozi anayetokana na haki sawa na furaha kwa wote. Leo kule Kaliua kina mama anajifungua bure, hata operation bure. Tabora mnachajiwa wa kiume 70, wa kike 50. Haki, tuna shida jamani, amkeni, amkeni. Huwezi kuwa na ajira kwa vijana wakati huna mahali pa kuajiri, hakuna. Ndugu zangu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuchagua viongozi, tuwape malengo. Unamchagua diwani, mpe malengo. Tunataka miaka 5 ufanye 1, 2, 3. Lakini wamezoea. Nyie siku ya kwenda kupiga kura unaambiwa kwamba ule mgahawa pale, wewe nenda kanywe andazi moja, chai kikombe, kapige kura.
Hasa wakina mama hawa.
Hasa kina mama naambiwa. Haki. Unakwenda kunywa chai ya 200, unakula andazi la 200, unatandikwa bakora miaka 5. Andazi moja, andazi moja na chai kikombe kimoja, kwa sababu umetumia miguu kuwaza, ukaacha akili ikashindwa, unatandikwa miaka 5. Mtu anatembea barabarani, maisha magumu jamani. Vipi uchaguzi? Unajua tena siku ile bwana. Tubadilikeni ndugu zangu wana Tabora, tuna hali mbaya. Anayejua ugonjwa wetu wa Tanzania, ugonjwa wetu ni ugonjwa wa uchumi. Tupe nafasi mwaka huu